Naitwa Eric Paul kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tupo katika mafunzo katika ngazi ya mkoa na leo tupo katika kutembelea kaya. Tuna madodoso mbalimbali. Moja ya doso tulionalo ni dodoso kuu la sensa ambalo litajikita katika kupata taarifa za kaya husika. Siku ya kwanza tulikuwa na dodoso la jamii ambapo tuliweza kuhoji huduma mbalimbali za kijamii, lakini kwa siku ya leo tutajikita kwenye kupata taarifa husika za kaya. Tunashirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji. Kama mnavyoona, tuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji husika ambaye atatupitisha katika kila kaya, na timu tulionayo ni timu ya makarani ambao wamepata mafunzo katika ngazi ya mkoa. Makarani ambao wataweza kuchukua taarifa husika kutoka katika kaya hizi. Uzuri wa mafunzo haya vitendo tunayafanya katika ngazi ya kitongoji na kwa mjini ni katika ngazi ya mtaa. Kwa hiyo sababu tupo kwenye mafunzo, kila karani atatakiwa kuhoji kaya zisizopungua mbili kwa kitongojini na kaya zisizopungua mbili kwa mtaa katika ni mjini. Kwa hiyo ataweza kuingia kwenye kaya na kujitambulisha, kusema yuko hapa kufanya nini. Baada ya hapo, mkuu wa kaya atatakiwa kutoa taarifa, na kama mnavyojua zoezi hili la sensa tunakusanya taarifa ambazo ni siri. Kwa hiyo karani atamuhoji mkuu yule wa kaya na taarifa zile ni siri. Kwa hiyo ataweza kupokea taarifa hizo, na kama mnavyoona tunakuwa sensa hii ni sensa ya kidijitali. Kwa hiyo tunatumia vitendea kazi ambavyo ni vya kidijitali. Mmeona makarani wote wana vishikwambi ambavyo wanavitumia kupokea taarifa, na baada ya hapo karani atakuwa na jukumu la kutuma taarifa kwa msimamizi wake, na msimamizi atatuma taarifa kwenda makao makuu.
Mimi jina langu naitwa Mwinyi Abdu Boimanda Nkwelele, kijiji cha Iwindi, kata ya Iwindi. Wamekuja watu wa sensa, wametugawia vipeperushi ili tutambue, tunavipitia pitia kuvisoma ili tutambue maana ya sensa ni nini.
Naitwa Tunu Jairus Mashigara, ni mkazi wa Nshara. Nahisi hao ni mawakala wa sensa waliokuja mahali hapa, wametupa vipeperushi kwa ajili ya kujiandaa na sensa itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8.
Nkwelele, mkazi wa kata ya Iwindi, kitongoji cha Nshara. Elimu tumeshaipata ya kuhusu sensa kwa sababu tunasikia kwenye vyombo vya habari vikitangaza ya kwamba tarehe 23 tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa na sensa. Na sisi kama wananchi tupo tayari kwa sababu ni Watanzania, tunastahili kuhesabiwa. Kwa hiyo tupo tayari, tumeipokea vizuri, tupo tayari hiyo tarehe 23 kuhesabiwa sensa.
Jina naitwa Domisia Robert Dominicus, ni afisa elimu kata, lakini kwa hapa ni karani wa sensa. Changamoto ambayo nimekutana nayo moja hapo ni kwamba yule kijana nimemkuta, lakini alikuwa na haraka sana na alikuwa anapigiwa na simu na mimi niko hapo hapo. Kwa hiyo lakini nimejitahidi kumfanya atulie, tumemalizana vizuri. Ni kwamba tunatoa elimu, tunawaelimisha, tunawatuliza kwamba ni tunachukua muda mfupi tu. Kwa hiyo tumeenda nao hivyo, tumewabembeleza hivyo, lakini baadaye akanielewa, akatulia, tukamaliza vizuri. Ndio.
Mimi naitwa Erica Raidi Mwakyokile, mimi ni mchungaji, nimetokea CPCT na niko kamati ya maridhiano ya mkoa. Kwa hiyo niko hapo, nimeungana na mkuu wangu wa mkoa katika kamati kuu ya sensa kimkoa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, tumetembelea kata ya Iwindi. Kweli zoezi linaenda vizuri, kuja hasa kuangalia namna ambavyo wakufunzi kitaifa wamefundisha watakaosimamia hii sensa. Kwa hiyo tumezunguka, tumekwenda kaya mbalimbali, kweli zoezi linaenda vizuri sana, na hata wakufunzi ambao watakaoshiriki kufanya dodoso wana sura ya tabasamu, ndicho kitu nilichojifunza, na wana machi na wananchi, wanaenda vizuri, na wananchi nao wamepokea kwa mwitikio usio wa kawaida mzuri. Tumekanyaga, tumekwenda kila kaya, wengine walikuwa na kazi zao wameziacha tayari kusikiliza kwa habari ya sensa. Sasa hicho kitu kimetutia moyo sana.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu katika kamati, hali ni nzuri, iko vizuri mno na tumeshirikiana vizuri sana sana sana. Sijui nielezeje, lakini mwelekeo ni mzuri, tunakokuendea itakuwa ni nzuri zaidi. Watu wamehamasika, wanajieleza.
Kwa jina anaitwa Jimmy Ambilikile Mwambepo, ni mwenyekiti wa shirikisho la walemavu mkoa wa Mbeya, pia ni mjumbe wa sensa wa mkoa. Nimehamasika sana kwa ziara ambayo tumeipata, tumetumia hapa kuja huku Iwindi kuangalia namna gani hawa wakufunzi wa sensa wanaendesha hili zoezi. Kwa kweli hili zoezi ni zuri kwa sababu imegusa maeneo mengi ya watu wenye ulemavu, na changamoto kubwa sisi watu wenye ulemavu ilikuwa ni kuwapata kwa idadi ya watu wenye ulemavu, hasa kwa sababu kuna ulemavu walikuwa wanachukua kwa ujumla wake, lakini nimeona sasa kwa zoezi hili kila ulemavu wa aina mbalimbali wanahoji ulemavu kiasi gani. Kwa hiyo tutapata kama shirikisho, tutapata walemavu wa viungo wako wangapi, wasioona wako wangapi, viziwi wako wangapi, tamu wako wangapi ambao ni walemavu wa afya ya akili. Kwa hiyo nimefurahisha sana. Kwanza nimefurahisha kwamba kwanza wana wakufunzi wanakuwa ni wacheshi kiasi kwamba kutoka kumwogopesha anayemhoji. Hasa ukiangalia zoezi linakuwa gumu sana vijijini kulingana na kukutana na kundi la watu ambao hujawazoea, lakini wanahamasika, wanajibu vizuri maswali na kwenda vizuri. Tumetembelea eneo mbalimbali, kaya mbalimbali, lakini tumehamasika tukaona wamefanya vizuri. Kwa kweli zoezi nalo litakwenda vizuri.
Okay, labda tumie fursa hiyo sasa kutoa wito sasa watu wasiwafiche.
Ya, ninashukuru sana nitumie fursa hii kwa sababu niko huku na asilimia kubwa ya watu wanaoficha watoto wenye ulemavu wanatoka vijijini. Na sasa hizi niko kijijini. Naomba wananchi watoe watu wenye ulemavu wahesabike. Asiangalie kwamba huyu ana ulemavu gani, kwamba ni afya akili kama anasema utindio ubongo afae. Mradi ni mlemavu anahitajika ahesabike. Kwa hiyo naomba viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuhakikisha walemavu wanatoa ili wahesabike na wazazi walezi pia. Asante sana.
Shukrani, asante sana.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.